Sasa sisi tukishachukua utawala pap, tunapiga raundi 7 mfululizo, yaani ubingwa mara 7 mfululizo. Tulipiga mara 4 wametufikia. Sasa sisi tunataka kupiga mara 7, tuone watafika engo hizo.
Bwana Msikasi, mambo vipi?
Bwana poa kabisa, poa.
Kama kaa.
Mungu anasaidia.
Kitambo sana mzee wangu.
Ni kweli mambo ya mjini si yalivyo, lazima tuingilie huko tutokee huko. Ndio ili upate riziki.
Tumetoka kushuhudia juzi moja kati ya interview ambazo alizifanya na waandishi wa habari, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akitoa orodha ya wachezaji ambao anataka kuwaaga kwa heshima ambao walifanya makubwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini waandishi wa habari wakamuuliza swali, kuna mchezaji ambaye haujamtaja lakini amefanya makubwa na amekaa kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wakimaanisha Zimbwe Junior Shabalala ambaye kwa sasa ni mchezaji wa Yanga. Hili kwako wewe kama shabiki wa Simba, kwako limekaje? Ahmed Ally alikuwa sahihi kwa kuwaaga wachezaji wawili ambao ni wakongwe ndani ya Simba na kumwacha huyu wa sasa ambaye amefanya makubwa licha kwamba wote walifanya makubwa kwa sehemu yao?
Hizo ni kauli za msemaji na zimekaa katika harakati za kiutani, japokuwa hazipo kwenye swala la utani. Unajua, anaposema kuwa namuaga mchezaji kwa heshima ni jambo zuri, lakini pia je, huyo mchezaji unamuaga katika mantiki ipi? Je, ni wakati wake sahihi wa kumuaga? Muone, tunaposema kuwa tunamuaga, tumepanga kumuaga John Bocco na Mkude Jonathan, sio kitu kibaya, ni wachezaji wetu wamefanya makubwa ndani ya Simba, lakini je, why leo? Na kwa nini kama unataka kuaga hao, kwa nini usimuage na Zimbwe? Muone, nitakurudisha nyuma kidogo. Kwa nini basi usimuage na Manula ambaye kaondoka msimu huu? Muone, kwa hiyo maana yake wale anataka kumuaga, anataka kuaga hao sio kwa sababu ya kuwaaga kuwatengenezea heshima, bali anataka kuwaaga wale kwa sababu ya mikwaruzano ya kibiashara tuseme, yani kwa sababu Simba na Yanga wenyewe wanavyofanyiana dhihaka, hawafanyani dhihaka katika njia nzuri, kwamba kwa sababu ya labda kwa sababu ya Simba kafanya jambo zuri basi Yanga msifie, au Yanga kufanya jambo zuri Simba amsifie. Kwa hiyo maana yake utaona kwamba Mohamed Hussein kwamba leo hii hatuwezi kumwaga kwa sababu yuko Yanga. Muone huyo Bocco wanataka kumwaga kwa sababu na Bocco hajaondoka msimu huu, Bocco ameondoka kutoka msimu uliopita. Kama tunataka kumwaga, tungemwaga msimu uliopita. Tunaona wachezaji wengi wanavyoagwa mechi moja kabla inaandaliwa mechi kwa ya hisani kwa ajili ya kuaga wachezaji. Mwaka tuliamua kuaga wale, tungeaga hivyo. Na hata huyo Mkude siku aliondoka Simba tuitaka kumwaga sasa siku ya Simba Day, kwa sababu alipewa jezi namba 20, muone pale Yanga tukashindwa kumwaga. Why tumwage leo? Haya ni mambo ya kibiashara na ni mambo ya kuadhi yake wachezaji wetu na kuwashusha brandi zao. Kati kwa hamna haja ya kuwaaga, basi tuachane nao kabisa, tusiwaage. Lakini ukitaka kumwaga mchezaji mwage kwa heshima. Juzi tumeona hapa Azam FC wamemwaga Sospeter Bajana. Umeona kwa heshima, hata kama hawajampa mechi ya kucheza naye, lakini obvious ni kwamba walimpa airtime ya wachezaji wenzake kumuaga, kusikia usia wake, kocha Benga mtikia kila laheri katika maisha yake ya soka huko anapokwenda. Na Sospeter kwamba hajastaafu mpira, anacheza Tanzania hapa, akasajiliwa sijui JKT. Umeona? Hiyo ndio uungwana wa soka jinsi ulivyo. Mchezaji apoondoka, kama ukiamua kumfanya hisani kwako na mmeamua labda kumpa hisani hiyo ya heshima, mpe heshima yake, bila kuangalia anaenda sehemu gani. Mpe heshima yake. Kama alistahili Zimbwe kupewa heshima yake ndani ya Simba, ni kapteni wetu tumtegemea, ni kipenzi chetu kwa tunampenda. Tumpe heshima yake bila kujali anaenda kucheza timu gani. Masuala yote ya kuenda huko ni yeye na familia yake, lakini kwa sisi heshima utengenezea ndani ya Simba, itakiwa tumpe heshima yake. Jonathan Mkude itakiwa tumpe heshima yake. Leo hii nafikiri hata Mzamiru akiondoka hatupewa heshima yake. Umeona? Kwa sababu gani? Hatuamini sehemu anayokwenda. Kwa hiyo kisoka tusiangalie wachezaji wanakwenda wapi, tuwape heshima zao wachezaji. Umeona? Kesho tutakuja kuwa watumishi wetu. John Bocco alitaka kuwa kocha vijana pale Simba, lakini leo hii tumeshindwa kumpa ajira kwa sababu ya mambo ya nje ya uwanja. Leo hii John Bocco ajiriwa JKT. Umeona? Aenda kuwa kocha msaidizi au aenda kuwa kocha vijana kwa JKT. Wase kutumikia Simba mpaka tumikia muda mrefu. Tunapoteza vijana kama wale nguvu kazi. Umeona? Leo hiyo kina Kichuya. Umeona, tulishindwa kuaga kwa heshima. Kwa hiyo maana yake Ahmed Ally anaposema kuwa anataka kuaga hawa, Sidhani na mimi sitokuja kuikubali 100% kwamba nawaage kwa mapenzi mema ya mashabiki wa Simba. Hii hakutakuja kuelekea ni kwamba kutia tu dosari wachezaji wetu wa Simba waliokuwepo pale wakiamini kuwa hawatatendei haki. Kwa hiyo nafikiri wazo wangu kujua Ahmed Ally kuwa ni hilo.
MC Kasi, umekuwa ni moja kati ya mashabiki ambao wamekuwa wakisemwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini unaiponda Simba, kwa nini unaongea, yani kuna vitu havitegemewi kuongea wewe ukiwa kama shabiki. Sasa kuna swali nataka nikuulize kwamba unafikiri ni kitu gani ambacho kimemshawishi au kimepelekea Zimbwe Junior kutoka Shabalala kutoka Simba kwenda Yanga? Je, ukubwa wa timu ambayo anaenda au kuna kitu kingine cha tofauti ambacho kimemshawishi, au unahisi ni kitu gani ambacho kimepelekea yeye kutoka Simba kwenda Yanga?
Cha kwanza, wachezaji wanapenda mafanikio. Umeona saizi Yanga ndio timu ambayo ina mafanikio kuzidi sisi kwa muda miaka 4 mfululizo. Umeona kingine pia wachezaji wanacheza kutokana na kupata hela, ni maslahi. Ilisemekana kuwa Zimbwe alikuwa anataka mshahara kiasi kadhaa. Simba alisema kuwa hela hiyo hawezi kumuongezea, kumboreshea. Na yeye mchezaji akaona kwa jinsi ya yeye anavyotaka, Yanga amefika hiyo stage, huwezi kuwakataa. Umeona? Kaona mimi naenda kuchukua kule hela hiyo, kaenda kuifuata. Leo hii wewe mchezaji umlipa milioni 2 au milioni 3. Sehemu anayokwenda anakwenda kulipa milioni 7. Obvious hata wewe utaacha utaenda kwa milioni 7. Mpira uko hivyo. Umeona? Na hilo swala kusema kuwa wanaongea kwamba mimi naongea vitu vya kuikandi ya Simba sio kweli, kwa sababu muda mwingine mawazo yetu ndio yanasaidia. Mimi ndio mtu wa kwanza kusema kuwa Fadlu anajifunga mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kosi yake alikuwa badiliki, alikuwa hana wachezaji wa akiba. Hiyo ni kosa, kwa sababu ukilala leo, ukiamka asubuhi, kosi cha jana cha leo ndio kacheza leo. Ukiwaza jana kwa kikosi cha Simba, kesho atacheza hivi na hivi, na kesho atacheza hivi cha kweli. Beki alikuwa Shabalala, beki Pombe. Umeona? Katikati Kagoma atacheza na Ngoma, jua acheza Hua, atacheza Hua na labda na Ateba, Mpanzu na Kibu Denis. Kosi ya kibadiliki ndio iko iko. Sasa kusema kuwa Fadlu abadiliki, ikiwa tu shabiki unajua kosi yake atacheza. Je, kocha mpinzani hajui mbinu za kukuzuia? Ndio maana sasa Simba maneno yetu yamesaidia kajaziwa wachezaji. Namba ya Hua iko watu watatu. Kocha achagua acheze nani? Bajaber acheze Hua au acheze mtu mwingine. Namba 9 pale wako zaidi ya wanne. Acheze Mukwala, acheze nani Selemani au acheze nani? Acheze nani Soa. Umeona? Timu inatakiwa iwe hivyo. Kwa hiyo hata wewe mpinzani hujui kesho naanza na nani, naanza na Soa au ataanza Selemani Mwalimu. Upande wa Kibu Denis kuna mawinga kama watatu. Timu inatakiwa iwe hivyo. Iwe na kikosi cha upana. Sisi tunafungwa sio kwa sababu ya timu ya uwanjani. Benchi hatuna watu. Leo hii kocha wetu ashindwa kuamini wachezaji wadogo wakina Chasambi. Chasambi mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Yanga ndio amemkuza mtoto wewe nani Clement Mzize. Hana mpira wote maskini Mzize Chasambi. Lakini kwa sababu kocha ashindwa kumwamini Chasambi, anapoteza kipaji kile. Edwin Balua anapotea kwa sababu kocha hapi ya time ya kucheza, anaogopa, anataka muda mafanikio wakati wachezaji hana. Wachezaji ndio wale wale waliokuwepo. Na sio hawana uwezo, wana uwezo mkubwa. Sema kocha uwezo wa kuwaamini wachezaji hana, hata matokeo ya haraka, sababu kashasikia Simba imepoteza ubingwa mara 3 na hii sasa tumepoteza mara 4. Kwa hiyo hana muda wa kumwamini mchezaji kwa sababu yeye anataka muda wote mafanikio. Sasa mafanikio ni mara sasa Mo kama kuvunja benki, kujaza wachezaji pale. Sasa ashindwe yeye, tunampa mechi 5 za mwanzo. Kuangalia mechi 5 hizi utatoboa? Kama hatotoboa maana yake Fadlu ndio wake mdogo, tumchague kocha mwingine mkubwa ambaye anaweza kwenda na wachezaji tuliosajili msimu huu. Umeona? Kwa hiyo mimi sio naponda. Siku zote msema kweli ndio anapigwa mawe. Umeona? Sasa muda mwingine ni bora uongee ukweli. Tuchukizane, tupigane, umeona? End of the day kwa nini? Jambo lisaidie. Makelele mashabiki yamesaidia sana leo Simba kuinuka kiasi hichi. Makelele mashabiki imesaidia sana kufanya usajili wa kiasi hiki. Tukisema tukae kimya tu, tusingefanya usajili wa maana. Tusingeleta ma MVP wakina New Maema wasingekuja. Lakini kwa sababu tumepiga makelele, tutende mafanikio. Simba ni yetu sisi mashabiki, Simba sio ya viongozi. Kiongozi kaajiriwa tu pale. Leo umesikia Mo tayari kashabadilisha benchi. Umeona benchi yake ya ufundi. Kwamba wale sio sisi ndo, yani sisi huwezi kutubadilisha. Sisi ndio Simba wenyewe, ila wale wabadilishwe ni watendaji wa kazi. Kwa hiyo muda mwingine usiogope kuongea ukweli kwa sababu ya kuogopa changamoto fulani. Umeona? Mimi nampenda sana yule Dr. Mohamed. Kwenye ukweli anaongea ukweli. Umeona?
Kwenye uongo, kwenye sawa sawa ambao sio la ukweli ataongea hili jambo sio la kweli, mimi silijui, lakini kwa jambo la ukweli timu imefungwa sababu ya nini? Anaongea ukweli. Mimi siku nilikuwa naye kwenye yule mkutano pale next door mpaka wanamtoa. Mimi sikubahatika kuingia kwa sababu kuna mambo fulani yalitokea, lakini nilikuwepo next door kwenye uzinduzi wa jezi na watu wengi walikuwepo na wengi pia walikosa nafasi ya kuingia pia kutokana na mtiririko jinsi taratibu zilikuwa pale pale mlangoni, lakini jambo linaenda vizuri na tulizindua jezi vizuri, mwitikio wa jezi umeitika, mji umeitika, umeona target ya jezi kusema labda zilivuja imeitika, japokuwa wengi wa jezi zimevuja kweli, lakini ilikuwa ni promo tu, promote jezi inakuja, umeona basi mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini kwenye upande wa jezi tumemaliza. Je, upande wa wachezaji kupata combination yao nzuri, tuweze kufanya kitu kizuri, ndio tunachokihitaji sisi, ni hicho tu. Timu itulie, uongozi umetulia, baba akarudi, wa kina Magoli wamerudi katika mfumo mzuri. Taangalia msimu unaokuja tutatuambia kitu gani.
MC Kasi, Simba ameambiwa kuna kauli ambazo zimetoka kwa watani zenu kwamba nyinyi ni mnajitafuta bado. Yanga wametoka kubadilisha kocha, wameleta kocha mwingine na baadhi ya wachezaji wengine. Wamekuwa katika fomu nzuri katika msimu uliopita, wamebadilisha kocha, mmebaki na Fadlu. Unaiona wapi Simba? Je, yatakuwa na matokeo zaidi mazuri kama aliyo ya ambao mnatarajia nyinyi tofauti na aliyopita?
Kujitafuta ni kwa tutajitafuta, kwa sababu mpaka saa hizi si yupo alikuwa kinara, hatujamshusha bado. Kwa hiyo ili tumshushe tuwe kinara, tunakuwa tumshushe aliyekuwa kinara, na kumshusha kwake lazima process zifanyike. Hizo process ni kujitafuta kwenyewe. Ukisema sema kujitafuta sio neno baya, ni kwa tunajitafuta. Kitu tunachojitafuta sisi kumshusha mtu wa kwanza, sisi tulikuwa wa pili, tuongeze ubora ili tupande zaidi. Umeona? Kwa hiyo kupanda zaidi ndipo kujitafuta kwenyewe. Yanga ni bora, hatukatai, na wenzetu wameongeza ubora, hatukatai. Sisi tulikuwa dhaifu sehemu fulani, lakini tumeamua kuongeza ubora ili tuweze kuwakaribia na ikiwezekana tuwapite kabisa. Kwa hiyo saa hizi Yanga hato relax na Simba hato relax. Kwa hiyo taangalia nafasi ya kwanza msimu huu lazima kidimke kweli kweli. Umeona, hamna haja kufumbiana macho tena, na sasa tushaambia mashabiki, viongozi, wachezaji kwamba tunaanza tarehe 16. Njia nzuri, mfumo mzuri, tuanze nao tarehe 16. Tukishamtungua Yanga tarehe 16, naamini tulivu ndani ya timu utakuja. Kuanzia wakati huo tena hapo sisi tutaanza sasa kutawala soka Tanzania, na tukishachukua kijiti sisi, mimi naamini tunataka tuwapige mara 7 mfululizo, yaani tuchukue bingwa mara 7 mfululizo kuanzia msimu huu.
MC Kasi, kikosi cha Yanga umekiona na kauli ambazo unazisema zina ukweli na uhalisia ndani yake?
Zina uhalisia sababu Yanga wao wameondoa wachezaji wachache. Kaondoka Aziz Ki, aliondoka na ule nani mwingine namba 8 wao sema sita Aucho, ameondoka na nani mwingine. Kuna wachezaji wao kama watatu ambao wameondoka. Umeona? Kwa hiyo Aucho amemwacha, kwa anaweza kuendelea naye, lakini Aziz Ki wamemuuza, lakini na ule Kennedy Musonda. Umeona? Wameongeza wachezaji wangapi? Kama wachezaji 8 au 9. Wameongeza yani wameondoka watatu, wameongeza wachezaji 9. Maana yake hawa watu wana yani hawana nia nzuri kweli katika soka la kibongo, wanataka utawala wa soka la kibongo. Umeona? Lakini sasa na sisi hatuwezi kubali utawala wa kijingajinga. Lazima na sisi tuweke pesa, tuingie in deep kweli kupigana na Yanga. Ndio yani yeye ndio mpiganaji mwenzetu. Kwa lazima tuingie chaka tupigane na Yanga kweli, kumvua haya madaraka wanataka kujichimbika hapa Tanzania. Sitaki kuamini kama kweli msimu huu tena uwe mgumu tena kwetu sisi. Sio kweli.
Unaweza ukawa mgumu MC Kasi.
Hapana, sababu saa hizi tuko mstari mmoja. Hamna mwenye pointi hata moja. Yanga, Mtibwa, Fountain Gate, sijui KMC, hamna mwenye pointi hata mmoja. Pointi za kuzitafuta kuanzia tarehe 17 mechi za kwanza kuchezwa pale. Baada ya Ngawe Santa 16, 17 ligi inaanza. Kwa hiyo kuanzia pale nani bora, nani sio bora. Hizi promo zao zisikutishe. Umeona? Promo zisikutishe. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba hata sisi wenyewe akina Nyuma Ema hujawaona. Umeona kina Kibu Denis wamerudi upya hujawaona. Umeona kina Jean Charles Ahoua wamerudi tena hujawaona. Na hata sisi wenyewe pia hiyo nafasi tunaitaka, huo utawala tunautaka. Kama tunaweza kutawala soka hili ndani ya miaka 4 mfululizo, na wao tumevunja tu rekodi yetu. Wametufikia hawajavunja. Kuvunja maana yake wachukua mara 5. Kwa hiyo maana yake hata sisi utawala tutarudisha, na tukisharudisha tutaongeza, sababu sisi ndio wa kwanza kwa kila jambo. Sasa sisi tukishachukua utawala pap, tunapiga raundi 7 mfululizo.
Yaani ubingwa mara 7 mfululizo. Tulipiga mara 4 wametufikia. Sasa sisi tunataka kupiga mara 7. Tuone watafika engo hizo.